Naam, habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Said Mwema ameitaka jamii kushirikiana na jeshi hilo kupambana na uhalifu kwenye ngazi za familia na kila mwananchi ashiriki kikamilifu kutoa elimu juu ya athari za uhalifu ili kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye kiwango kidogo cha uhalifu. IGP Mwema ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufanya uzinduzi wa kampeni ya jeshi la polisi ya kuhamasisha na kuhimiza jamii juu ya malezi bora, kampeni inayoitwa Familia Yetu Haina Mhalifu.
Familia zote zinajisifia hapa nchini, tuna wasomi wangapi, tuna madaktari, tuna walimu, lakini hawazungumzii, je, familia yetu inaondokaje kwenye vitendo vya uhalifu. Na uhalifu, utafiti wa polisi unaonyesha kwamba uhalifu mwingi huwa unaanzia kwenye ngazi ya familia, watu kutokana na malezi sio mazuri, kupewa tahadhari za usalama.
Tuendelee na Kurasa. Shirika linalojishughulisha na kuzuia ukatili na mauaji dhidi ya albino nchini Tanzania ya Under the Same Sun limeeleza wasiwasi wake wa kuendelea kutokea kwa vitendo vya kikatili dhidi ya albino kufuatia kukosekana kwa ulinzi wa kutosha katika shule ya msingi Malangali iliyopo Sumbawanga mjini yenye zaidi ya watoto 24 wenye albinism. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika hilo kupitia kwa mtendaji wake mkuu Bwana Peter Ash, shule hiyo wameikuta pia na wanafunzi wenye albinism wakisoma katika madarasa ambayo hakuna ubao wa kuandikia na imekosa uzio ambao ungeweza kuzuia iwapo kutotokea mtu yoyote ambaye angetaka kuwazuru watoto hao.
Tanzanian citizens with albinism wait to see if it will be more than just words, or it will just be more empty promises. Will something actually happen this time? Will something actually be made different? We saw children with us in those trips. Magilu, who lost an arm. He's living life now with one arm instead of two. He's only safe because UTSS put him in our school, in an education scholarship fund program. If we hadn't done that, he'd probably be dead, and he certainly wouldn't be getting an education. So these are Tanzanian children who are living in fear and trauma. So let's take up the dream together.
Kwa upande wake, meneja wa operesheni wa shirika hilo Bwana Gamariel Mboya amesema kuwa hali hiyo ni kinyume na ahadi ya serikali ya kuhakikisha kwamba inawalinda watoto hao na wanasoma katika mazingira yaliyo bora na salama.
Hawa watoto wanaishia kuwa na fursa chache sana na fursa finyu sana ya kuweza kusoma na kuendelea mbali zaidi. Lakini kama wangeweza kuzingatia kuwasaidia watoto kutumia maandishi makubwa na kuwawezesha kusoma kama ambavyo mwongozo unasema, wangeweza kuwa na fursa kubwa zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mgawanyo wa ardhi usiozingatia sheria na taratibu pamoja na mwongozo bayana wa kikatiba umeelezewa kama moja ya vikwazo vinavyoendelea kukwamisha jitihada za utetezi wa haki ya ardhi na kuchochea kutokwisha kwa migogoro ihusuyo ardhi nchini Tanzania. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na washiriki wa semina iliyojumuisha asasi zote za kiraia nchini katika kushiriki mdahalo wa mambo mbalimbali muhimu ambayo hayajapewa kipaumbele kwenye rasimu ya katiba.
Waweke kabisa kiwango kwamba huyu mmiliki anayewekezwa asiwekezwe miaka 100, sababu taifa linakuwa, watu wanazaliwa. Unavyomwekeza mwekezaji miaka 100, ina maana tayari umesha comment watu wengine wasipate ardhi.
Na pale ambapo Tanzania imeonyesha msimamo wa kutoruhusu kiurahisi rahisi nchi hizo nyingine majirani katika muungano huo, katika shirikisho hilo kupata ardhi kwa urahisi kama walivyokuwa nafikiri, basi ndio umekuta kumekuwa na mgongano ambao umekuwa hauna sababu yoyote, hasa wa kuanza kujitenga, kutengeneza makundi yao ndani ya shirikisho.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.